Original. Tangu zimetoka mwezi wa 8, huu ni mwezi wa 9 unakwenda wa 10, jezi zao bado zina muonekano mzuri. Wameshafua na kufua na kufua. Kama Kitarima huyu ni kauka nikuvae, lakini jezi yake bado inang'aa mpaka leo kwa sababu ya ubora kutoka kwenye jezi hiyo. Sasa mwana Simba, usikubali uvae jezi ukiifua mara moja tu shingo iko huku. Sasa siku mbili jezi imepauka. Mwana Simba, usikubali kuvishwa kitu cha hovyo hovyo. Wewe ni shabiki wa maana sana, wewe ni shabiki wa thamani sana, usikubali kuvishwa nguo ya hovyo hovyo. Njoo nunua jezi yako original. Jumamosi, Jumapili, ili kupendezesha uwanja Benjamin Mkapa, wanaume wote wa Simba Sports Club tutavaa jezi nyekundu. Wanaume wote wa Simba Sports Club, hakikisha unavaa jezi nyekundu siku ya Jumapili. Na wanawake wote wa Simba Sports Club, hakikisha unavaa jezi nyeupe. Sasa kama wewe ni mwanamume na una jezi nyeupe tu, hakikisha unakwenda kununua jezi nyekundu kwa sababu tayari kuna ofa. Na kama wewe ni mdada wa Simba na una jezi nyekundu tu ama ya bluu, siku hiyo nunua nyeupe kwa sababu ndiyo sare yenu wakina dada. Wakina dada wa Simba wanavaa nyeupe. Hebu simama nikuone mama.
Mama Biliani Fetete.
Tunaposema nyeupe tunamaanisha hii ya msimu huu. Kwa wadada wote wa Simba, Jumapili tunavaa jezi nyeupe. Chini utajua mwenyewe unavaa nini, lakini juu weka nyeupe. Alafu watoto wa Simba wanaokuja tuwavishe za bluu, na za bluu pia zinapatikana madukani. Kwa watoto watavaa bluu, lakini wanaume tunavaa nyekundu na wanawake wanavaa nyeupe siku hiyo Benjamin Mkapa. Ni muhimu sana kuzingatia hili na kukumbushana kwenye matawi yetu namna ambavyo tunatoka siku hiyo. Ndugu zanguni, tumekuwa na utamaduni tunapokuwa na mechi yetu tunamchagua mgeni rasmi katika mechi yetu, na hili ni jambo ambalo tunaamuaga tu sisi wenyewe. Yaani tukilala tukiamka tunawaza tu nani awe mgeni rasmi siku hiyo. Sasa mechi ya tarehe 20, sasa nikupe mgeni rasmi. Hautaki. Mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 22 dhidi ya Ahli Tripoli ni Yusuf Ali Kagoma.
Yusufu kaenda. Yusufu Kagoma, Yusufu kaenda.
Haya, inawauma,
Inawakera hiyo mama.
inawauma, inawauma.
Inawakera hiyo.
Haya, wache wanune, wanaishi kwa kukariri, wache wanune. Haya, ina baba, inawauma,
Inawakera hiyo
inawauma. Haya, wache wanune. Baba nangaika, nachoambiwa elewi.
mama.
Haya, nangaika, nachoambiwa elewi. Haya, huruma sio malezi, mtoto unamdekeza. We, maisha ya bongo yananishangaza, mwenye zamu ya umeme karudi na mshumaa.
Mwenye zamu ya umeme.
Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kuna watu walirudi chuma kwa Yusufu kaenda. Maana sio Kagoma kaenda.
Kwa hiyo mgeni rasmi katika mchezo wetu ni Bwana Yusuf Kagoma.
Na hatuna sababu yoyote ya msingi. Ni mchezaji wetu, tunampenda, tutamlinda, na kwa kiwango chake bora tumempa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 22. Wanune wakasirike, hawampati ng'oo mgeni rasmi. Na uzuri hapa tulipo kesi iko hapo. Ndugu zanguni, kama ilivyo kawaida tunapokuwa na matukio makubwa haya, lazima tufanye hamasa ya tawi kwa tawi, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wanasimba, kuhakikisha kwamba tunawaita wanasimba wanakuja kwa wingi uwanjani. Sisi tunaposhiriki shindano lolote lile, liwe kubwa liwe dogo, jukumu letu ni kuwekeza nguvu kulipamba shindano hilo na kuiuza mechi yetu iwe mechi kubwa na iwe mechi maarufu katika mzunguko husika. Kwa hiyo basi, leo tumefanya mkutano hapa Karume, lakini kesho Alhamis tarehe 19 tutakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, ambapo uzinduzi wa hamasa utaenda sambamba na uzinduzi wa tawi la Simba Nguvu Moja ambalo lipo Kibaha maili moja. Tumeamua kwa dhati kwenda kufanya hamasa katika eneo la Kibaha kwa sababu ndugu zetu kwa muda mrefu wamekuwa wakiomba tuwapelekee hamasa kwenda kuichachua wilaya ya Kibaha, kwenda kuiamsha wilaya ya Kibaha. Na wilaya ya Kibaha kuna wanasimba wengi kweli kweli, na ndio maana zamani Simba Sports Club tulikuwa tunaweka kambi katika moja ya hoteli pale Kibaha, kwa sababu tulikuwa tunaamini ya kwamba Simba inakuwa iko mikono salama inapokuwa Kibaha. Kwa hiyo tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa katika wilaya ya Kibaha maili moja kesho kuanzia majira ya saa 4 asubuhi.